Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady ameweza kuposti hapa picha makini sana akiwa pale nyumbani kwake bwana, na kuja kuandika ujumbe siku leo ya Jumapili kuwatakia watu heri ya Jumapili, maanake hata yeye ameenda kanisani.
Okay. Picha safi. Okay. Jumapili njema. Ya, kwa hiyo anaweza kawa hajaenda lakini tu ameamua kuwatakia wenzake. Kwamba jamani Jumapili njema na vitu kama hivyo.
Kweli.
Muweze kuenjoy siku ya leo, siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini sisi ndio unaambiwa kwamba muabudu Mungu wakati wote, lakini kuna siku ambayo ni maalum za kwenda pia kuabudu ambao mnakusanyikana wote. Kwa Zari pia anawatakia Jumapili njema.
Watu wanasema kwamba Zari kashakuwa pastor totally kabisa.
Sasa anatoa neno ise, anajitahidi sana kiukweli na ni jambo zuri, sio baya. Nasema tu ni kwamba kwa mfano sisi vijana, mtu ukiona ameanza hata amekuwa hata mchungaji, amekuwa hata mtu wa Mungu, anahubiri sana, unasema kwamba jamaa vyangu jana tu Mungu anaanza kufanya mambo ya Mungu, Mungu haya nini?
Unamwona kama anazingua.
Wakati Mungu atuagiza tufanye hivyo. Unaona kijana anaamua kujitoa kwa Mungu, anakuwa ni mtu mhubiri, mtumishi mzuri, anasema kwamba jamaa kakosa kazi za kufanya, huyu anatafuta hela. Sasa unajua tunakuwa na imani zile za ajabu ajabu, wakati Mungu anatuambia tukiwa bado vijana, tukiwa na energy yote, ndio wakati sahihi wa kumkumbuka na kufanya kazi yake.
Kweli.
Lakini vijana tukifanya hiyo kazi, unaweza kuonekana ni mtu wa ajabu sana. Ni kwamba jamaa ashakuwa mchungaji bana, yule jamaa anazingua, sasa mchungaji ni wazee. Kumbe hamna. Kwa Zari yeye amesharudi, japokuwa ni umri umeenda, yeye karudi kwa Mungu sasa hivi.
Zari bwana akaweza kuandika huu ujumbe kwamba hebu tulia kidogo, vuta pumzi, pandisha au boresha thamani yako, then endelea. Happy Sunday. Alafu weka hilo kichwani forever.
Ishi nalo.
Ukiona mambo yanakuendea puta, tulia kidogo, vuta pumzi, boresha thamani yako, then proceed.
Okay. Kwa manake ukiona vitu havijakaa sawa, unaweza ukaacha kwanza kitu fulani ambacho kuna kifanya, ukavuta pumzi, ukapanga mipango vizuri.
Nakosea wapi?
Hivi mimi nakosea wapi? Mbona mimi nafanya kitu fulani afu akiendelee? Hebu ngoja kwanza nikae nifanye kuangalia tathmini, ni nini kinachosababisha mimi nifeli, kinachosababisha mimi nionekane niko hivi, halafu mwisho wa siku una proceed, unaendelea na shughuli zako. Sasa hapa nimeshajua challenge ambayo ilikuwa inanisababisha mimi nisiweze kuendelea, nisipate kitu kilicho bora, nilikuwa ni hii na hii. Kwa hiyo nimekaa nikatathmini na sasa naweza nikafanya kazi upya.
Kweli. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema imani bila kazi au imani bila matendo ni sawasawa na dhahabu ndani ya ardhi, haina chochote. Anasema mpaka pale utakapotambua thamani yake, kwamba mpaka pale kwamba haina thamani mpaka pale ambapo utaichimba.
Kishapatikana ndio inakuwa na thamani kweli, kwamba imani bila matendo
Ni sawasawa na dhahabu ndani ya ardhi, haina thamani mpaka pale utakapoichimba.
ya ardhi, maana yake haina thamani. Utakapoitoa ile umeleta mikononi mwako, unasema kwamba da, kumbe hiki kitu cha thamani hivi. Shwe kweli.
Sasa kwamba na mtu bila imani, kwamba na mtu ambaye ana imani lakini hana matendo ni sawasawa na ndege mwenye mawingu, mwenye mabawa lakini hana miguu.
Aisee, watu wanaandika maneno lakini hana miguu.
Ana mabawa lakini hana miguu.
Kwa hiyo hawezi hata kupaa.
Maana kwa sababu unatakiwa kwanza ukimbie upate balance.
Ya, kwa manake kila kitu kinategemeana. Kwa mabawa ninayo ambayo inasaidia kupaa, lakini sasa miguu pia inakusaidia. Okay.
Sasa kwamba usisahau, akaendelea kwa kusema kwamba usisahau kunifollow kwa update za kila siku. Lisha ubongo wako. Anasema nasi kwamba lisha ubongo wako nasi, badilisha maisha yako nasi, karibu jifunze mengi. Inaitwa Wake Up Zone.
Yuko vizuri.
Vizuri.
Tips za maisha za Mungu. Tutamka na wewe kila siku. Okay.
Wacha tuwasomee hapo ujumbe mmoja wa kwake. Anasema kuna baadhi ameposti kwanza hapa mtu ambaye kwenye mdomo wake kunaonekana kuna zipu, alafu ile zipu imefungwa.
Okay.
Akasema kuna baadhi ya mambo ambayo wanafunzi walifichwa leo, kwamba walifichwa leo na kuelekezwa kesho, na pia kuna mambo ambayo walielekezwa bila kungoja kesho. Maana halisi ya hili ni kutomruhusu mwovu shetani asiingilie mipango kwamba asiingilie mipango yako, maana wakati mwanadamu anapanga, Mungu pamoja na shetani pia upanga juu yako. So mpango wa mwanadamu yoyote ule, anasema ukati kwamba mpango wa mwanadamu yoyote ule u kati ya Mungu pamoja na shetani.
Anasema Yuda Iskarioti aliweza kumsaliti Yesu maana alikuwa anajua ratiba yake na mipango yake. Sasa kama nabii anaweza kuingia kwenye mtego wa mtu wake wa karibu, itakuwaje kwako? Na wasa ndugu zangu, kweni wasiri katika mambo yenu ili kuondoa ama kupunguza mashambulizi katika maisha yako. Anasema siri ni zaidi ya msingi wa maisha yako.
Ni tips za maisha.
Huyu ni tips za maisha.
Mambo ya Mungu hayo.
Tunapenda na tumejifunza.
Na yeah, of course, tutamfollow pia.
Huyu hapa anasema kwamba boss Zari the boss lady, boss lady Zari the boss lady. Anasema I love you so much my beautiful queen.
Boss lady, Zari the boss lady. Anampenda sana. Zari hizo comments ashagambiwa sana. Kwamba nakupenda, nakufanyeje, wewe ndio kila kitu, mrembo, beautiful, nini, mambo yote ashagambiwa yote.
Huyu hapa anasema kwamba una habari mumeo huku kaupiga mwingi. Diamond.
Marekani. Nikaupiga mwingi. Akaupiga mwingi, ya of course. So unajua nilikuwa napitia comments pale kwenye ile video ambayo Diamond aliweza kuipost kwenye account yake ya YouTube. Wanampongeza sana, watu wengi wanampongeza sana. Umeua, wewe ndio Simba, hakuna mwingine. Pongezi ni nyingi sana pale, wanampongeza kijana, endelea hivyo hivyo, tunakutegemea.
Kwa sasa kwamba sasa hivi Bongo bwana, tuko busy na mambo yetu, wala hatukushobokei na wala hatuta kuoa mwaka huu.
Huyu sidhani kama bado anaendelea kuexist kwa Zari the Boss Lady, ameshajiondoa mwenyewe.
Sasa hivi Bongo tuko busy na mambo yetu, wala hatukushobokei.
Tuko time, hatuna muda na wewe tena. Wewe endelea tu kupambana na hali yako. Sisi tuna maisha yetu mengine kabisa. Zari lakini mwenyewe kashasema kwamba sivyo hataki kwa kujionyesha. Yeye anapost kwenye page yake tu picha zake safi, nzuri, na sio kama anavyofikia kama anatafuta kiki, hapana, ameshajitoa kule. Na msisi kama vile ameshaishiwa, yeye anaishi maisha mazuri sana, ila tu hataki kujionyesha. Ndio maana timu Zari wanatumia kama fimbo kwamba mwanamke yote ameweza kupiga picha akiwa nyumbani kwake, wa Tanzania afanye hivyo. Yaani akiwa kwake ndani, sio hotelini, kwake kama Zari the Boss Lady afanye hivyo kama Zari anavyofanya.
Huyu sasa kwamba kama vile tayari nimeshaona watu wamekaa kwenye ngazi juu tayari.
Wanani tena?
Wakina Hamisa. Kama vile nimeshaona wamekaa.
Okay. Kwa maana yake wanaiga picha. Muda sio mrefu tutaona kwa mtu mwingine tena. Haya.
Yes, kwamba beautiful forever I love you. Kwamba I love your legs boss lady. Anapenda miguu yake tu.
Miguu mizuri, miguu mikubwa, nini, yuko fresh sana Zari the Boss Lady. Anavutia.
Sasa kwamba Zari, nimekuomba wigi moja tu. Wigi moja tu.
Ya, anavaa.
Sasa hivi kwa South Africa ndugu yangu.
Utampataje? Kupambana anaweza anatumia tu, anatumia hata labda naye kwa South Africa hawezi jua.
Huyu hapa anasema kwamba watu wana macrop top, kwamba watu wa macrop tops kazaneni na mipararo yenu. Ana maana gani?
Watu wa crop tops sijui nini.
Watu wa macrop tops kazaneni na mapararo. Sasa kwamba I love you Zari the boss lady. Nakupenda na nakukubali sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.